Gamondi anaonyesha kama anaweza hivi vitu, japokuwa hatutashinda game zote goli tano, hatuwezi kushinda zote, lakini anataka kuonyesha kama habahatishi. Unajua watu walikuwa wanadhani tunabahatisha kufunga goli tano, hapana. Umeona leo tumeweza kushinda tano tena. Nafikiri watu wakubali tu, yaani cha msingi watu wakubali kama hii game haibahatishi. Haya, Fei amsho aje kuangalia boli, watu wanasema alikuwepo.
Sasa Makame, tumeona wakati nafunga goli la kwanza, la pili na la tatu mkaanza kuimba bado tano, bado tano. Ni kama mnatengeneza utaratibu wa kuwa mnashinda tano tano.
Sisi tulikuwa tunataka kuonyesha watu kama hizi tano tubahatishi. Ni utaratibu ambao upo. Gamondi anaweza kushinda goli tano kila mechi, lakini hatuwezi kushinda kila mechi goli tano, ila tunaweza tukiamua. Kwa hiyo leo nadhani wameonyesha watu kwamba uwezo wa kushinda tano si tunao. Kwa hiyo sisi wananchi tumefurahi, na baada ya kufunga goli la tano wananchi tukaimba zinatosha zina, na wachezaji wetu wakatusikia, wakaanza kupiga pasi pale moja hapa mbili, pale moja hapa mbili. Yes, kwa hiyo tunashirikiana sisi na wachezaji kugawa dozi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu.
Max Nzengeli mechi ya Champions League anafunga goli mbili. Leo tena kwenye ligi kuu anarejea anafunga tena goli mbili. Wanaenda kuzungumzia Max Nzengeli.
Ni biashara ya msimu ujao. Huyu msimu ujao tunamuuza tena kwa Waarabu bilioni hata 7 au 5. Kama tulimuuza Mayele bilioni 2, tunatarajia Nzengeli tutamuuza hata bilioni 7 au 8. Tutafika mpaka 10 kwa sababu Yanga ni kama chuo tu. Sisi wachezaji wanaondoka, tunaenda kuchukua mchezaji hana jina. Ukija kwetu lazima upate jina, ndio kitu kinachofanyika hapa. Na leo profesa kuwepo, Zouzoua, Zizu, fundi wa mpira kuwepo leo. Unadhani angekuwepo ingekuwaje? Makudubela, Neymar kuwepo leo. Sasa unadhani ingekuwa zahama gani? Kwa hiyo tunasema timu yetu si ni nzuri, wachezaji wetu wazuri, mashabiki tunafurahi, tunashirikiana na wachezaji kugawa dozi. Tuliwaambia bado, tulipopata moja tukasema bado 4. Wakafunga la pili tukamwambia bado 3. Wakafunga la 4 tukamwambia bado 1. Wakafunga la 5 tukamwambia zinatosha, hawajaongeza. Kwa hiyo tunafurahi.
Makame, sasa mmerejea kileleni na ligi inaenda kusimama. Mmerejea kileleni na ligi inaenda kusimama. Goli 10, alama 6. Hii ina maana gani?
Tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Na hata tungeitaka ngao sisi tungechukua. Sema ngao haitulii kwenye paredi, ndio maana tuliiacha. Kwa hiyo sisi tunataka haya makombe yetu tuyatetee. Hii ni ishara nzuri kwa timu yetu.
Msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema kila mtu ana kibonde wake wa kumfunga 5-5, na watu wakafikiria kwamba wao walishawahi kufungeni 5, ndio maana yeye alizungumza vile. Wanila kumwambia?
Hatuzungumzii vitu vilivyopita. Sisi tunazungumzia vitu wakati huu. Ukiona mtu anaanza kukumbukiza vitu, ujue huyo hana plani tena, ameishiwa. Ndio maana wamekaa kurudisha wachezaji wao wa zamani, wanarudisha wakizani kwamba wanaweza wakachukua ligi. Ligi inachukuliwa na wachezaji vijana kama wakina Nzengeli miaka 21, Yao Kouassi na miaka 22. Kwa hiyo ni wachezaji wadogo, wana uwezo mkubwa, wanaweza kucheza dakika 90 kwa spidi ile.